Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwongozo.
Nimekuona Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa, ninaomba niombe mwongozo kwa mujibu wa kanuni ya 68 kanuni ndogo ya 7. Mheshimiwa Spika, kwa busara kabisa na hekima kubwa nimemsikiliza sana sana Chief Whip wa upande wa upinzani wakati akitoa maelezo yenye hekima na busara kubwa kuhusu jambo ambalo lilitokea leo ndani ya bunge, lakini lilianza kutokea toka jana. Mheshimiwa Spika, mjadala huu katika nyakati tofauti ulijadiliwa na kutawaliwa na maneno ambayo yalikuwa yanavunja kanuni ya 61 kanuni ndogo ya kwanza G, na wakati mwingine lugha zilizotumika zilikuwa ni lugha za kuudhi na zinazodhalilisha watu wengine, na hasa jeshi letu la polisi ambalo linafanya kazi kubwa sana ya kulinda raia na mali zao katika nchi ya Tanzania, amani na utulivu katika nchi yetu. Mheshimiwa Selasini ameliweka vizuri sana jambo hili na ametaka kutuonyesha kilichotokea kwa mbunge wa upande wa upinzani haikuwa ni dhamira ya wabunge wa upinzani, ilikuwa ni dhamira ya aliyelisema. Mheshimiwa Spika, ninaomba mwongozo wako ili jambo hili tuliweke vizuri na kuhakikisha kwamba jeshi la polisi tunapomaliza mjadala wa hotuba ya bajeti ya jeshi la polisi liondoke likiwa na heshima yake kama ilivyo. Ni kwa nini usitoe nafasi kwa mbunge husika aweze kuomba radhi jeshi letu na kufuta ile kauli, na hasa alipoliita jeshi letu la polisi kwamba ni kansa ya nchi yetu, ili tukitoka hapa tuwe wamoja kama wabunge na tuendelee kuretain heshima ya jeshi. Lakini nikubaliane na maneno ya busara sana aliyoyasema kiongozi wa kambi ya upinzani. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako.
Asante sana. Kabla sijatoa mwongozo huo, nimwombe tena kwa mara nyingine Chief Whip wa Opposition kwa uzito wa jambo hili kwa dakika moja hivi, kama kambi yako inakubaliana na huyo mbunge au vipi, au chochote unachoweza kusema. Karibu.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, ni msimamo wa kambi yetu kwamba sisi tunaunga mkono kazi nzuri ambazo jeshi la polisi limekuwa likifanya, na vile vile tunalishauri jeshi la polisi katika yale mambo ambayo tunaona kwamba sheria na taratibu hazifuatwi, basi liweke sawa. Ni kweli kauli iliyotolewa jana haikuwa kauli nzuri, na Mheshimiwa Spika, kama unavyojua nimesha kuandikia mezani kwako nikikuomba kwamba nimwite mbunge anayehusika ili asimame aliweke vizuri hilo swala. Asante sana.
Nakubaliana na viongozi hawa na nimeitisha Hansard nazo hapa zaidi ya moja. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, pamoja na mengine ulisema, Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena kwenye polisi, maana yake hawa ndio kansa ya taifa. Nukta. Nakupa nafasi ama usimame nayo maelezo yako ama uyaweke vizuri maelezo yako. Dakika mbili tu, dakika mbili tu.
Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema na kama ulivyosoma Hansard ya jana, nikiwa ninajadili katika wizara hii, ni kweli kabisa nilizungumza kwamba jeshi la polisi ni kansa ya taifa. Mimi kama mbunge ninayefuata kanuni, ninaomba nifute na itolewe kwenye Hansard hilo neno la kansa ya taifa, na kwa waliokwazika naomba wanisamehe. Asante.
Nakushukuru.
Shukuru sana Sofia kwa ustaarabu huo. Nizidi kuwaasa waheshimiwa wabunge, tunapochangia tujitahidi sana control munkari, kwa sababu sisi ni viongozi, na hasa tunapoongelea majeshi yetu ya nchi au vyombo vya ulinzi na usalama. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi kubwa sana kwa ajili yetu. Hawa ni watu ambao wamekula viapo vya kuyaweka maisha yao kwa ajili yetu sisi. Watu wa aina hiyo wana heshima popote pale. Hata muende kwenye hilo taifa kubwa lililotuletea mifumo hii mingine, hilo la Marekani, wanamheshimu sana mtu yeyote ambaye ni askari, wanamheshimu sana mtu yeyote ambaye amewahi kupigana vita, wanawaheshimu sana kwa ajili ya taifa lao. Kwa hiyo kama umekumbana na magumu ya hapa na pale kwa mtu mmoja wawili, lakini sio vizuri kujumlisha jeshi zima ukalipiga lebo kama hizo. Ni jambo ambalo halikubaliki, si msingi ambao tuujenge katika nchi yetu, si msingi hata kidogo, hasa sisi kama viongozi. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini sana na kauli zetu, kwa sababu zina consequences kubwa sana, kubwa sana. Si vema kabisa kuwalipa askari wetu hawa kwa maneno ya namna hiyo. Tabu wanazozipata tunazijua. Wanaishi katika mazingira magumu sana, wanafanya kazi katika mazingira magumu sana, kipato chao ni kidogo, lakini wanavumilia yote, nchi yetu ni salama. Alafu juu ya yote hayo tena sisi wabunge tukaishia tena kuwatwisha kwa maneno ya namna hiyo. Hili ni jambo ambalo halikubaliki hata kidogo. Yako mambo lazima tu tunakubaliana wote, yako mambo hayana chakambi. Kwa hiyo nikushukuru sana, na mimi kama spika niwaombeni radhi sana jeshi la polisi. Najua mmeumia sana, lakini tumelifuta jambo hili kwenye Hansard kila mahali. Bunge la Tanzania tunasimama na jeshi la polisi, tunawapongezeni kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, kupitia kwako Mheshimiwa Naibu, jambo hili tunaliombea radhi sisi kama wabunge wote. Ni jambo ambalo tunaamini halitajirudia tena. Akisimama tena mbunge mwingine huko siku zijazo akaenda kihivyo, basi pamoja na adhabu za hapa bungeni, mengine labda huko huko uwanjani watu watajifunza the hard way. Jioni tutahitimisha hoja yetu, ataanza Mheshimiwa Naibu Waziri, alafu waziri, na utaratibu utaendelea kama kawaida. Nitaomba ni vizuri mfike ili muweze kumsikia waziri akijibu hoja zenu ambazo mmezitoa kwa siku mbili. Ni vizuri tukawepo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema baadhi ya askari wachache ambao wametajwa kwamba sio waaminifu au waendelee kuchukuliwa hatua kama sheria inavyosema, lakini tusiliharibu jeshi la polisi lote kwa sababu ya mtu mmoja akakosea. Jamani, ikitokea bahati mbaya padri au shehe akakamatwa ugoni, sio dini mbaya, haiwezekani. Ni huyo huyo aliyeshikwa. Dini inaendelea kuaminika, dhehebu linaendelea kuaminika, ila yeye aliyevunja masharti ya imani yake, huyo ndiye anayechukuliwa hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusiwatukane askari wote kwamba wote hawafai, wote wanakosea, hapana. Lakini kuna mambo Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumza. Jana ilizungumzwa kitu hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nataka nikiseme. Kwenye taarifa ya CAG iliguswa hapa jana kwamba mbunge wa CHADEMA alikopeshwa pesa za kununua gari. Mimi nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lile lina harufu ya ukwepaji wa kodi. Kwa nini nasema hivyo? Wabunge tuna exemption. Leo CCM wakinitumia mimi kununua gari la chama, maana yake CCM wanataka kukwepa kodi, kwa sababu wanajua mimi nitasamehewa kodi fulani. Lakini ukiniambia kwamba eti alikopeshwa na chama alafu chama ameshindwa kulipa kimemnyang'anya, si kweli.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu.
Hapo CHADEMA msikwepe, mlitaka kukwepa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa unajiuliza huyo mbunge akiwa kwenye mkutano wa hadhara wa kwake binafsi ataongea maneno gani huyo? Lazima jeshi la polisi lipige marufuku. Jamani, uchaguzi ukishaisha siasa zinahamia humu nje, tuache watu wachape kazi. Tutakutana 2020.
Mwingine huwa natema madini, sio kama mnasikiliza. Uchaguzi ukiisha, mnaachia washindi wafanye kazi waliochaguliwa, na washindi ni Chama cha Mapinduzi. Wapeni nafasi watekeleze ilani. Maswali mtatuuliza mwakani kama yapo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.